Mwema na walimu. Hii ni kumfelisha mtoto ambao ametoka hapa Mbagala Islamic kwa nia njema ya walimu bora, walimtengeneza vizuri, wewe mzazi unachangia kwenda kumbomoa akienda katika daraja zingine. Hili nawahusia sana wazazi, kwa sababu matatizo makubwa yanakuja kuanzia form 1, sio kuanzia darasa la kwanza kwenda la saba. Form 1 mpaka anapofikia huko chuo, basi kuna matatizo mengi sana. Kama mzazi anakuwa yeye akishamuona mwanawe tayari kashamaliza, hiyo ni kumfelisha mtoto. Kwa hiyo nawahusia sana wazazi, tushirikiane nao. Tena nimefurahi sana mwalimu hapa amesema kumbe kuna siku maalum kaitenga mwalimu kusikiza kero tu ya wazazi kwamba kuna hiki na kile. Ni baadhi ya shule ambayo sijaziona, ni shule ambayo mara ya kwanza nasikia hii wametenga, lakini sidhani nikimuuliza mwalimu hapa si kama anakuja baadhi ya wazazi kuleta hizo kero, lakini wao wanasema pembeni kabisa. Sasa ni jambo ambalo tunakuwa ni mtihani. Mtoto anatakiwa awe kati, huku baba, huku mwalimu, huku mama, huku mwalimu. Mtoto anatakiwa awe kati. Wallahi tukifanya hivyo Mwenyezi Mungu ataleta msaada kwa watoto hawa. Hili ni taifa la baadaye, litatusaidia sana kama tutakuwa bora, na ubora wenyewe unakuja kushirikiana mwalimu na kushirikiana na wenzako na kushirikiana vizuri na kazi ile ambayo anatoa walimu, hususa kuwa karibu na mwalimu. Hata wasemaji walisema huwezi kupata elimu mpaka uwe na mambo sita. Sasa katika mambo sita hayo uwe suhbatul ustadh, uwe karibu na mwalimu, ndipo utajua changamoto ya mtoto wako. Kwa sababu gani? Mzazi wewe unawezekana ukamuelewa vizuri mwanao, lakini anamuelewa sana mwalimu. Mwalimu ndio anamjua mtoto wako sana kuliko wewe. Sasa ukiwa nao karibu, utakuwa unapata mengi ambayo wewe ulikuwa huyajui, utapata mengi ambayo wewe ulikuwa huyafahamu, na baada ya kufahamu atakupa msaada mkubwa mwalimu kwamba ili mwanao afanikiwe lazima afanye hivi, afanye hivi, afanye hivi. Hili kwa kweli itakuwa ni jengo zuri sana. Kwa hiyo lakini natoa shukurani sana kwa uongozi wa shule ya Mbagala School kufanya haya mahafali, kwa sababu yanajenga jambo ambalo hao watoto wanaona kabisa leo tunatoka, tulikuwa na wenzetu, tunaenda huko, tumepewa dhamana kubwa kuleta sifa ambayo ile ambayo walitoa katika shule yao. Mengi tumesoma kupitia watoto hapa, tumeona jinsi wanavyofanya majambo yao kuhusu kutoa huduma mbalimbali za uandishi, habari mbalimbali za kutoa huduma ya kwanza na mengi mengi, kutokana na muda tu. Wallahi ni mambo mazuri sana. Hongereni sana walimu.
Tuna walimu 31, wanafunzi 600. Ukigawanya kwa ratio ya mwalimu mmoja anapaswa kufundisha wanafunzi 40 mpaka 45, sisi mwalimu mmoja anafundisha wanafunzi 19. Hii huchagiza mafanikio na ufaulu mzuri hapa shuleni. Ndugu mgeni rasmi, kwa masikitiko makubwa mwaka huu tumempoteza mwalimu wetu Tabu Abedi, Allah amrehemu. Mwalimu Tabu alikuwa ni miongoni walimu waanzilishi wa shule Mbagala Islamic tangia 2008. Ndugu mgeni rasmi, walioko mbele yako ni wazazi pamoja na wafanyakazi na walimu waliokusanyika kwa furaha kubwa kwa lengo la kusherekea na wanafunzi wa darasa la 7 kumaliza mafunzo yao ya elimu ya msingi. Ndugu mgeni rasmi, wahitimu walianza safari yao ya kielimu wakiwa ni jumla ya wanafunzi 52. Hii leo wahitimu wa mafunzo haya wako wanafunzi 78. Naona mgeni rasmi utaona jinsi gani Mbagala Islamic inavyopokea wanafunzi. Walianza 52, sasa ni 78. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio ya shule. Yafuatayo ni mafanikio ya Mbagala Islamic. Fanikio la kwanza, kujua lengo la kuumbwa kwao kwa wanafunzi. Mbagala Islamic inawalea vijana katika mazingira ya Kiislamu ambayo yanawafanya wanafunzi anayesoma hapa kufahamu lengo hasa la kuumbwa kwake na kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lengo la pili, wanafunzi kushiriki katika michezo mbalimbali inayowafanya wanafunzi wawe wakakamavu wenye afya njema siku zote. Na ndugu rasmi ni shahidi, uliona wanafunzi wakifanya mambo hapa, hiyo yote ni mafanikio ya Mbagala Islamic.
Naitwa Yusuf Athmani, nasoma Mbagala Islamic. Wito wangu naotoa ni wazazi waanzishe watoto hapa Mbagala Islamic ila sio Mapanya Road.